Sudi, ninaona mmeniweka kwa komiti ingine. Tafadhali mnitoe. Mimi sitaki komiti yote na sina tamaa yoyote katika serikali ya Jubilee inaongozwa na Uhuru Kenyatta mpaka siku ile Mwenyezi Mungu atatupatia uongozi ingine tofauti. We are not beggars. Kwa sababu sisi ndio tulitengeneza hii serikali, lakini vile inaendeshwa, inaendeshwa na wakora na watapeli na waizi wakubwa wa Kenya hii, wenye wakisunga wanaita watoto wa watu waizi. Tunataka tuwaeleze, mkunje hiyo chama, mchukue hizo viketi zote, lakini msisahau ya kwamba sisi wote ni Wakenya na hakuna squatter katika taifa la Kenya. Na kama vile nilivyosema last time, hata Raila Odinga hana makosa yoyote. Raila Odinga ameteka advantage kama kila mtu, kama Gideon Moi. Nilikuwa naona juzi wanasema ati Oscar Sudi aongei kule bungeni. Mimi sasa nilikuwa kwa list na Gideon Moi. Kumbe mimi nimekuwa mtu mkubwa sana kwa sababu walisema Sudi aongei, Gideon Moi aongei, sijui nani aongei hapo, sijui nani aongei hapo, sijui nani aongei hapo. Sasa mimi ndio nikaweka kwa gazeti na mbona wanasema ati Oscar Sudi aongei. Sasa na mnasema sasa ati huyu Gideon Moi anataka kuwa rais ya Kenya. Hata mimi nimeamua kuanzia kesho nitatangaza hata mimi kuwa rais wa Kenya, kwa sababu mimi ni afadhali kidogo kwa huyu mtu anaitwa Gideon Moi. Na ndio nasikia sasa huyo ndio atapewa peperushe bendera. Hii watu wataonana na sisi. Na Hustler Nation sio jokes. Sio jokes. Lazima tutenganishe mafuta na maji katika taifa la Kenya ili Kenya kila mtu akae akijua hii Kenya kuna squatter hata mmoja. Ule mtu alizunguka Kenya hii akaomba kura ya Jubilee usiku na mchana, kwa sababu mimi kidogo na Uhuru Kenyatta na Raila Odinga na Musalia Mudavadi na hao wengine, sasa zingine tunafanyanga kazi, lakini ikifika jioni tunaweza kupitia mahali tukunywe glasi ya wine, mimi na hao akina Uhuru na wengine. Lakini huyu mwenye aliomba akazunguka usiku na mchana, William Ruto, ndio sasa amwambia akae kando. Mimi nataka niwaambie nyinyi, hata ile kukaa kwake kando, ako na Mwenyezi Mungu na ako na majira na ako na maombi ya mapastors wote na Wakenya wengi wenye wanaamini Mungu. Na hata mimi nimesema hata hivi karibuni, pastor, hata hiyo wine mimi nakunywa kidogo ndani, wache ndio tusukume hii kitu vizuri tufike kwenye tunaenda. Kwa sababu mimi ni Mkristo lakini naonjanga kidogo na Uhuru Kenyatta na Raila Odinga na Mudavadi na wengine, ili hii nchi tufikishe penye inatakikana huko mbele. Magao kazi.